Siku ya leo uko umetengwa, uko umenyanyapaliwa, uko umekataliwa. Sikiliza nikwambie, anasema Yesu aliyabeba madhaifu yetu, akabeba dhambi zetu, akabeba mapungufu yetu, akagongomekwa nayo pale msalabani. Anasema tunapomwamini kwa kupigwa kwake tunapona. Kumbuka tumesimama na kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 24 mpaka wa 25. Nimekwambia wewe ambaye umekataliwa, umenyanyapaliwa kwa sababu ya mapungufu yako, sikiliza, njoo kwa Yesu asubuhi ya leo, njoo kwa Yesu. Inawezekana hata biashara yako watu wanaona mapungufu, inawezekana hata kwenye kazi ya mikono yako, kwenye ajira umeajiriwa, umetengwa huko, watu wanaona mapungufu kwako, ndio maana wanakutenga, ndio maana wanakukataa. Asubuhi ya leo nimekwambia Yesu ndio anaweza beba mapungufu yetu, anayaondoa, anatufunika, anatusaidia. Watu wanaona mapungufu, lakini tunapomwamini Yesu, Yesu anaondoa hayo mapungufu, anatufunika pamoja na mapungufu yetu kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu, kwenye zao zetu, kwenye kila eneo tunaloliishi. Yesu anatufunika kwa sababu tunamwamini. Asubuhi ya leo mwamini Yesu. Unapoenda kazini, Yesu atakufunika hayo mapungufu ulio nayo. Yesu atasimama upande wako. Sikiliza, ataifunika biashara yako. Sikiliza, ataifunika maisha yako. Nimekwambia ukiwaruhusu watu waangalie kwa habari ya mapungufu yako. Nimekwambia ukiwaruhusu watu wakuangalia mapungufu yako, wataangalia mapungufu mpaka kwenye nywele, wataangalia mapungufu mpaka kwenye macho, mpaka kwenye meno, watanyofoa, watachambua kama karanga, ili kwamba waweze kukuaibisha. Wanaangalia mapungufu, lakini tukiwa ndani ya Yesu tunafunikwa na neema ya Yesu. Ahadi ya Mungu ni kutuponya, kuponya mapungufu yetu, kutusaidia madhaifu yetu, kutusaidia madhambi yetu tuliyoyafanya kwa kuambukizwa, tuliyofanya kwa kurithi. Yesu anatuponya asubuhi ya leo. Nimekwambia hata kazi tunazozifanya, ahadi ya Mungu ni kutuponya. Wakati mabaya yanaonekana kwenye ajira Yesu, yanaonekana kwenye biashara zetu, yanaonekana kwenye uzao wetu. Sikiliza, tunapomwamini Mungu, Mungu anatuponya. Asubuhi ya leo Baba wa neema akakuponye kwa jina la Yesu, ukaone neema ya Bwana. Haleluya! Kwenye biashara yako mwamini Mungu, kwenye kazi yako mwamini Mungu, kwenye ndoa yako mwamini Mungu, kwenye mipango yako mwamini Mungu, kwenye masomo yako mwamini Mungu. Nimekwambia hakuna mwanadamu ambaye yuko kamili. Kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini kwa nini wengine hayaonekani mapungufu? Ni kwa sababu amejificha kwa Yesu. Na wewe asubuhi ya leo jifiche kwa Yesu, atakuponya na mapungufu yako yote, hata kwenye kazi ya mikono yako, kwenye biashara yako, kwenye mipango yako, Yesu atakuponya. Njoo kwa Yesu asubuhi ya leo, mwamini Yesu asubuhi ya leo, simama na Yesu asubuhi ya leo. Yesu atakuponya, Yesu atakuponya, Yesu atakuponya mapungufu ambayo wanadamu wanayaona kwa ajili yako. Yesu atakuponya kwenye maisha yako. Yesu anaweza kukuponya asubuhi ya leo. Simama na Mungu leo. Uko kazini unakoenda, sikiliza, haijalishi ndugu amekukataa kwa sababu anaona mapungufu kwako, haijalishi watu wamekutenga kwa sababu wanaona mapungufu kwako. Asubuhi ya leo nakushauri kwa jina la Kristo Yesu, simama upande wa Mungu, mwamini Mungu aliye hai. Nimekwambia ni Yesu pekee anayeweza kubebana mapungufu yetu, anayeweza kuyachukua mapungufu yetu, dhambi tunazozifanya. Yesu ndiye anatubeba, anatufunika, anatusaidia. Sikiliza, na ndio maana anasema aliyabeba madhaifu yetu akagongomekwa nayo msalabani, na kwa kupigwa kwake tumepona. Barikiwa mwana Mungu, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Sikiliza, kuna uzima. Nimewaambia ahadi ya Mungu ni kutuponya. Asubuhi ya leo kimbilia kwa Yesu, afunike madhaifu yako, afunike mapungufu yako, afunike akusaidie mahali ambapo naona watu wanaona mapungufu, watu wamekukataa kwa sababu ya mapungufu, watu wamekukimbia kwa sababu ya mapungufu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, watu wamekukimbia kwa sababu ya mapungufu anayaona kwako. Asubuhi ya leo nasema Yesu anaweza kutufunika pamoja na mapungufu yetu. Baba wa neema akakufunike wewe ambaye unaenda kazini na unamwamini Yesu. Asubuhi ya leo ahadi ya Bwana ni kutufunika, ni kututetea, ni kutuondolea yale madhaifu, yale mapungufu tuliyo nayo. Asubuhi ya leo Baba akakuondolee mapungufu yote ulio nayo, mwana wa Mungu, sema amen.